Ardhi ile itumike vyema zaidi na isitumike kupeana zawadi. Ng'ombe sawa, peaneni zawadi na mimi mmenipa, asanteni sana, lakini sio ardhi. Kuhusu sheria za ununuzi kwenye miradi nimeshalisemea. Sare za askari tumesema hapa kwamba mwakani tumeongeza fedha nyingi kwenye vikosi vyetu vyote. Waziri amesema jeshi la magereza peke yake ni 13 bilioni. Nendeni jipangeni vizuri. Yale madogo madogo sare zinachukua kiasi gani? Fedha nyingi itakuwa bilioni 4 kwa kuagiza kitambaa cha askari wote hawa, halafu mkawapa polisi wakakushoneni. Nyinyi hamna kiwanda kikubwa cha kushona, lakini polisi nimezindua kiwanda kikubwa cha ushoni pale. Kwa agizeni kitambaa, pelekeni vipimo, polisi washone, askari wote wawe na sare moja badala ya kuwa na sare tofauti tofauti. Hili wala halitaki akili kubwa. Fedha mwakani mnazo nyingi, jipangeni vizuri, tumieni hizo fedha. Nimeomba ajira ya askari 700. 700 tulishatoa, lakini nikaambiwa hawa wote wengine walishapandishwa vyeo, na mimi ndio mpandishaji vyeo kwa mapendekezo kutoka kwenu. Na mimi nilijua mkisha kupendekeza hawa wapandishwe vyeo, then mnajua trend yenu ya ajira ikoje, au hawa wanaopandishwa vyeo wanakwenda kufanya kazi zipi. Haina maana kama mtu ana cheo aende akabaki ofisini hana kazi. Na kama wamepandishwa vyeo kwa wingi hivyo, nina hakika kuna watu wanazurura tu kwenye korido za maofisi hawana kazi, warudi wakasimamie wafungwa. Hatuwezi kuajiri kila mwaka. Wage bill yetu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Sasa kama una cheo, huna cheo, huna kazi ya kufanya ofisini, rudi kwenye field, kafanye kazi yako, cheo chako utabaki nacho. Cheo chako utabaki nacho, wala hakiondoki. Wanasema waridi ni waridi, harufu ni ile ile. Ukiliita waridi, ukiliita uamiba, harufu ni ile ile. Kwa na wewe kama umefikia cheo gani, cheo chako ni hicho hicho. Hata kama unaenda kusimamia wafungwa, cheo chako ni hicho hicho. Msitulazimishe kuajiri watu wapya kwa sababu watu wengi wamepanda vyeo. Vinginevyo mtanifanya sasa nisipandishe, kwa sababu nikipandisha mnakuwa redundant, hamna kazi za kufanya. Kwa hiyo niombe sana hili la ajira sitatoa. Nimezungumza siri na kamishna mkuu wa magereza, si siri tena, ameniomba askari wengine ni ajiri, anambia nipe tu japo wa darasa la 7, niruhusu tu niajiri wakasimamie wafungwa. Kusimamia wafungwa kunataka uzoefu, kunataka mtu aliyepata mafunzo mazuri. Sasa ukiniambia nikupe tu la 7, hata kama utawafunza kwa miezi mitatu, wale niliopandisha vyeo wazoefu zaidi kusimamia wafungwa kuliko wapya nitakaokupa. Kwa hiyo wale wale warudi wakasimamie wafungwa, na sitatoa kwa sasa ajira mpya. Lakini jengine uliloniomba ni misamaha ya wafungwa. Nadhani misamaha ya wafungwa tunakwenda kwa occasion maalum. Kesho kutwa tuna sherehe za Muungano April, na nadhani mkiniletea hiyo listi basi nitaitoa mapema kwa vigezo tulivyovipanga. Nitaangalia nani atoke nani abaki, lakini tutakupunguzia. Lakini kubwa zaidi ni kupunguza mahabusu, kwa sababu takwimu nilizo nazo idadi ya mahabusu na idadi ya wafungwa karibu iko sawa. Kwa hiyo kazi ya kufanya kubwa hapa ni kupunguza mahabusu kuliko misamaha ya wafungwa. Nikikupunguzia sana utaniambia huna nguvu kazi ya kusaidia kwenye miradi yako. Kwa hiyo twende tukapunguze mahabusu ambao wanakaa tu hawafanyi kazi yoyote, wanakula tu na kulala, hao ndio wakwenda kuwapunguza. Shughuli ya hospitali, nimeona jengo la hospitali lilikuwa na masuala kidogo kwa injinia. Kwa mimi nilidhani kwa sababu hospitali jengo ni kubwa lile, mimi sio injinia, lakini huwa natoa vifedha vyangu kujengewa nyumba, na wale wanaonijengea wanasema umadhubuti wa nyumba ni kulaza matofali. Sasa nimeona hospitali kubwa lakini matofali yamesimama. Sasa kama ni kwa sababu ya budget, Naomba mfanye kitu kitakachokaa muda mrefu kuliko kuripua na kudecorate, kuona jengo hili hapa njoo tufungulie, lakini umadhubuti hakuna. Nilikuwa naangalia kiwanda nikaona kuna nyufa ndani ya kuta pale. Nikauliza kama kuna watu wanaosimamia ubora wa ujenzi, nikaambiwa kwenye hao mainjinia wa magereza wapo, lakini kiwanda tayari kina nyufa. Kwa niombe sana, rekebisheni mambo hayo madogo madogo ili miradi hii ikae leo, kesho na kesho kutwa, ikae kwa muda mrefu. Uliniomba pia suala la makamishna kwenye jeshi, kwamba kuna level fulani ya jeshi, daraja fulani la jeshi halijakaa vizuri. Naomba tumpendekeze, nichuje na nione nani anafaa kupewa hizo nafasi. Nadhani changamoto na maombi mengi ambayo umenipa nimeshazijibu, na natambua kwamba changamoto bado ni nyingi ndani ya jeshi. Nimejaribu kujibu hizo ambazo nimejibu, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali itakuwa pamoja na jeshi la magereza pamoja na majeshi yetu yote kuhakikisha yanafanya kazi zao vile inavyostahiki, vile wanavyopaswa. Napozungumza kufanya kazi zao, nazungumzia wajibu, lakini najua pia kuna maslahi ambayo mnatakiwa kupata, nami niwahakikishie tutaangalia maslahi yenu. Naomba tuvute subira kidogo, tuendelee kuchapa kazi, mema mazuri yanakuja. Serikali inathamini sana mchango wenu katika kujenga taifa hili. Tunathamini sana maboresho mnayoyafanya katika kuongeza huduma zenu kwa taifa hili. Nataka nizungumze la jumla. Kuna tetesi nyingi nazipata ndani ya jeshi la magereza. Inaelekea, na nalisema hapa kwa sababu maofisa na maaskari wote mko hapa. Inaelekea jeshi la magereza hamuongei lugha moja au hamvuti upande mmoja. Wengine wanavuta kusini, wengine wanavuta kaskazi. Vinginevyo mngefanya hatua kubwa ya maendeleo zaidi ya hapa. Nina taarifa kwamba mnachungana. Kila mtu, sio kuchungana kwa mema, mnachungana kwa mabaya. Kila mtu anamchunga mwenziwe akosee iwe issue. Niwaombe sana au niwatake, dumisheni umoja na mshikamano. Dumisheni umoja na mshikamano. Jeshi lote livute upande mmoja. Mkiendelea kuvuta huku na huku, hamtafika mbali. Jeshi hili si mali yenu, ni mali ya Watanzania. Nyinyi tumewaamini, tukukupeni mtoe huduma katika jeshi hili. Kwa yule yeyote ambaye atakuwa tayari kuturudisha nyuma kwa ajili ya nafsi yake, nasi tutakwenda naye pamoja. Lakini wote mkishikana, mkienda pamoja, jeshi likifanya kazi moja, na hakika mtakwenda haraka zaidi. Mipango hii niliyoieleza ya kukaa kuungana na private sector, kutengeneza shirika lenu, shirika madhubuti takalokuwa na watu wanaoona mbele, watu wachumi, watu watakaoliendesha shirika kibiashara. Msiposimamiwa, na hakika ndani ya jeshi pekee yenu mtavutana na hakuna kitakachokuwa, kwa sababu ya yale ninayoyasikia yamo ndani ya jeshi la magereza. Mambo makubwa mmefanya, lengo ni zuri, nia nzuri, lakini mnashindwa, hamna mshikamano, hamna umoja, hampendani. Naomba sana rekebisheni, nendeni pamoja ili mfanye mazuri kwa pamoja zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa ni shukrani zangu. Nawashukuru sana kwa kunipa siku hii kuja kuona jeshi la magereza lilivyo hapa Dodoma. Nilikuwa nasikia tu, lakini wanasema kuona ni kuamini. Sasa mmenionyesha maeneo yenu, nimeamini kazi mnayoifanya, ingawa kama nilivyosema bado inataka mshikamano, mwende pamoja na inataka ikuzwe zaidi. Lakini niwashukuru pia kwa zawadi mlizonipa leo.
Nashukuru zawadi nilizopewa na jeshi, ng'ombe wawili ni waahidi. Mimi si mfuga ng'ombe, lakini watakwenda kutunzwa na watazaa wenzao vizuri kama ambavyo wangekuwa mikononi kwenu.